Yeremia 5:30 linasema, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Mfano hapa Tanzania siku hizi haya mambo ndio yametawala. Kuna manabii wengi wanatabiri uongo na watawala wanasadiki, wanatawala kwa maneno hayo. Lakini mstari wa 31 tukiendelea hapo anasema, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Ndio kilichopo sasa hivi. Na watu wengi wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Jambo la kushangaza limetokea katika nchi hii, katika Tanzania hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Lakini pia tuangalie Isaya 30 mstari wa 10. Isaya 30 mstari wa 10. Andiko linasema, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambie maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Yani siku hizi watu wanapangiwa cha kuona. Kwa hiyo anakuja hewani anatangaza jambo ambalo litawafurahisha watu, kumbe sio jina la Bwana, kumbe Mungu hajamtuma. Lakini pia tuangalie Ezekiel sura ya 13 mstari wa 6. Sura ya 13, Ezekiel sura ya 13 mstari wa 6. 13:6 hapa Ezekiel naye anasema kuhusu hao wanaotumia jina la Mungu bure kufunika uovu, kufunika maovu. Manabii kazi yao ilikuwa ni kuonya watu, kuonya watawala, lakini sasa hivi wanawatabiria mazuri wakati hawajatenda mema hao watawala. Tuangalie Ezekiel 13 mstari ule wa 6. Anasema, wameona ubatili na uganga wa uongo, hao wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma, nao wamewatumainisha watu ya kuwa neno lile litatimizwa. Wanawatumainisha uongo, kumbe hawajatumwa na Mungu. Hivyo kutumia jina la Mungu kufanikisha uovu ni kuvunja amri ya Mungu, ni kuvunja amri ya Bwana. Usitaje bure jina la Bwana. Kama unajua ni uovu, basi nenda kwenye uovu, usitumie jina la Mungu, usitumie maandiko. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo, na niishie hapo, nitaendelea. Karibisha sana siku nyingine, na karibu kwenye chaneli yetu ya Wakili wa Siri za Mungu. Mwendelezo unakuja. Mungu akubariki sana, mwenye masikio kusikia.